Mtazamaji wa Global TV, niko na Engineer Mustafa Himba, mjumbe wa kamati ya mashindano ndani ya Young African. Hapa tuko South Africa katika hoteli ya Royal Marang Hotel ambayo ndipo Young African wameweka kambi hapa kwa ajili ya mchezo wa leo jioni. Nitamuuliza maswali machache, kikubwa ni maandalizi yao kwa ajili ya mchezo wa leo, mchezo ambao jicho la Tanzania liko hapa. Hongereni kwanza, toka mmefika tunaona maandalizi yenu yako vizuri. Nyinyi mmetulia, wapinzani ndo wanarukaruka kidogo, mara hawajalipwa bonus na vitu vingine vingi. Maandalizi yenu yakoje kwa ajili ya mchezo wa leo?
Asante sana. Kama ulivyokwisha kunitambulisha, naitwa Mhandisi Mustafa Himba, ni mjumbe wa kamati ya mashindano. Timu kama unavyojua ilifika Jumapili tarehe 14. Ilifika mida saa 7 Johannesburg, tukatoka pale tukaja moja kwa moja huku tukafika mida ya jioni, timu ikapumzika na tukajiandaa kwa ajili ya mechi ya leo. Of course maandalizi kwa jumla yako vizuri na wachezaji wanataka mechi. Wanataka mechi, wanataka ku break history. Kama viongozi, team management na wachezaji wote tumejiandaa kwa hii mechi. Mimi nachowaomba, nachowasihi wa Tanzania wote waliokuwa nyumbani, waliokuwa South Africa na duniani kote, watuombee kwa Mungu. Inshallah tunaenda kufika finali na hakuna kitu ambacho kitatusimamisha sisi kama Yanga. Tumejipanga vizuri na tuko vizuri kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu inshallah.
Mmepokea baadhi ya watu wangapi ambao wamekuja kwa ajili ya kuisupport Yanga?
So far watu ni zaidi ya 300 na wengine wanaendelea kuja. Kwa idadi kamili tutaipata lisali moja kabla hujaingia uwanjani, lakini watu ni wengi, mwitikio ni mwingi. Watu wote ambao wako, wale ambao walikuwa Tanzania na nchi jirani za South Africa, Botswana, Zimbabwe, wako njiani wanakuja na wako wengi, na hasa hapa wa South Africa wako watu wa Yanga na watu wa Simba. Kwa hiyo siku ya kwanza kama mliona tulipokea watu wa Simba. Tunashukuru sana kwa sababu hii kwa ajili ya interest ya nchi, sio kwa ajili ya club. Kwa tunashukuru sana na tuko vizuri, wametupokea vizuri na hamasa iko juu sana, sio kwa mashabiki tu, hamasa iko kwa wachezaji na kwa viongozi pia, na nina imani kwa umoja wetu tutafanikiwa.
Okay, kuna lolote ambalo linaendelea hapa South Africa kama changamoto kwenu nyinyi Young Africa?
Hapana, tumejipanga vizuri sana, tumejipanga vizuri, hakuna changamoto yoyote zaidi ya kusubiria tu muda wa mechi tena tukafanya vizuri.
Hali ya hewa sio kikwazo, kwa sababu najua utakuwa mmezungumza na bana. Nyinyi viongozi mmezungumza na benchi la ufundi, mmezungumza na wachezaji.
Ya, na ndio maana timu imekuja mapema ili kuzoea hali ya hewa.
Wazoea hali.
Kwa hiyo sidhani kama ni kikwazo. Na imani wachezaji wameshacheza kwenye nchi ambazo zina baridi, walienda Tunisia kuna na baridi. Kwa hiyo I'm sure hali ya hewa sio kikwazo sana, ingawa ni baridi, lakini tuna uhakika kabisa kwamba tumeshazoea hali ya hewa. Kwa hiyo sidhani kama ni kikwazo. Na imani wachezaji wameshacheza kwenye nchi ambazo zina baridi, walienda Tunisia kuna na baridi. Kwa hiyo I'm sure hali ya hewa sio kikwazo sana, ingawa ni baridi, lakini tuna uhakika kabisa kwamba tumeshazoea na wachezaji wataenda kutupa kitu kizuri sana.
Tumesikia mmepewa basi. Kuna labda vurugu zozote mmefanyiwa na timu hii?
Hapana, hapana, hapana.
Hamna.
So far tuko vizuri, hakuna vurugu yoyote, tuko vizuri.
Uko vizuri nao. Yeah. Mwisho kabisa cha kuambia Watanzania ambao wako nyumbani, lakini pia Daktari Rais wetu Samia Suluhu Hassan ambaye amekuwa akiwekeza kwa kutoa mchango mkubwa katika michezo, hususan zile hamasa kwa wachezaji.
Ya, kwanza tunapenda kumshukuru rais wetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan daktari kwa hamasa ambayo ameionyesha na umoja na kutushika mkono sisi kama timu, sio Yanga tu, kwa timu zote za Tanzania, na tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu apate uhai mrefu na aweze kuisaidia nchi na kuiongoza nchi. Lakini vivyo tunashukuru kwa hamasa yake kwa sababu inaongeza kitu kwenye morali ya timu na wachezaji. Kwa tunamwahidi ushindi inshallah, tutarudi nyumbani vizuri sana.
Inshallah.
Shukrani sana.
Mtazamaji wa Global TV, naamini umepata kumsikia mjumbe huyu wa kamati ya mashindano, yes, Mustafa Himba, na amezungumza kwa kirefu kabisa.
Tunaweza kwenda?
Nyuma ya kamera yupo Dogo, naitwa Irene Kilango, kwa heri.
Chapra.